Asante. Kimsingi tumejiandaa vizuri na mchezo wa kesho, kwa maana kwenye aspect zote nne za mchezo, sio? Wachezaji wetu kiakili wako tayari kwa maana ya mentality, wanajua kitu gani cha kwenda kufanya siku ya kesho, na of course ni mwisho wa ligi, so wanajua kabisa kwamba performance za kwao za michezo hii miwili ya mwisho ndio ambazo zita determine next season itakuwaje kwenye upande wao individually. So nafikiri wameshajiandaa vizuri kiakili. Kimwili of course tumepata muda wa kupumzika na kesho, I mean, leo tutafanya session yetu ya mwisho uwanjani kwa maana ya kuactivate mwili na akili na hizo mbinu zetu chache ili kesho tuweze kwenda kufanya implementation uwanjani. So tuko sawa. Tactically tunawajua Mashujaa wanavyocheza kwenye nyakati zote za mchezo. So sisi tumejiandaa vizuri na tutawapa game nzuri. Yeah, it's been fantastic. Kama kijana, kama mchezaji wa timu yangu, of course niko proud kwake, kiwango ambacho ameweza kukionyesha, call up ya national team na kuweza kuwa mchezaji bora kwenye moja ya mechi, nafikiri ni fantastic. So hiyo ni faida pande zote mbili, kwake binafsi, lakini pia ni faida kwa sisi kama timu kwa sababu ya hiyo performance yake. Tulimkosa nafikiri kwenye mchezo uliopita, lakini kwenye mchezo huu amerudi, tutakuwa naye. So yeah, tuna expect the best kama ambacho ametoka kukifanya huko South Africa.
Labda kuna wachezaji mtawakosa kuelekea mchezo wa kesho.
Of course kuna wachezaji wachache tutawakosa kutokana na sababu mbalimbali. Wengine maradhi, wengine just sababu za kiufundi pia, sio kwa sababu unapoenda kwenye mchezo unakwenda na idadi ya wachezaji ambao unaamini wataenda kufaa kwenye mchezo husika. So kuna wachezaji hawatakuwepo kwenye mchezo, nafikiri wachezaji kama watatu. Yeah.
Ungewataja
Yes.
ukiwataja itakuwa vizuri.
Haraka haraka Ibrahim Mao of course, yeah, ana injury, lakini Dante and Vincent ana injury, so yeah. You know, KMC ina wachezaji zaidi ya 30, sio? Na wakati tunasajili walikuwa wana namna ya kusajili kwa maana tactically, technically. So anapokosekana mchezaji mmoja, of course kila mchezaji ni muhimu kwenye timu, lakini haina maana kwamba itaathiri moja kwa moja utendaji wa kikosi. Mazoezini tuna train wote vitu sawa, so na tunaamini kwenye uwezo wa kila mchezaji. So akikosekana mchezaji mmoja, kuna bunch ya watu wawili watatu wana uwezo ku replace hiyo nafasi. Of course, yeah, Mao ana mchango wake kama nilivyosema, lakini ukianza kuhesabu, unajua shida ni kwamba statistics zinatuchanganya sana, sio? Wewe unaweza kuhesabu magoli na assist, lakini what if huyo mtu alitengeneza hiyo assist kama hakuwepo mtu ambaye alinitiate hiyo move, anaweza kupata huo mpira na kutengeneza assist? Haiwezekani, sio? So of course assist, magoli ni vitu ambavyo ni priority kwenye mpira, lakini kila mchezaji ana mchango kwenye timu, sio? Kila mchezaji ana mchango kwenye timu. That's why nimesema ni mchezaji mzuri, ana mchango mkubwa kwenye timu, lakini nani hana mchango mkubwa? Kila mtu ana mchango mkubwa kwenye timu. Yaani mchezo migumu so far. Tuko away, kila timu ina demand hizo points na sisi tuko hapa kwa ajili ya kupata point, sio? So hautakuwa mchezo rahisi hata kidogo. Tuna expect utakuwa mchezo mgumu, mchezo mzuri of course, kwa sababu wana timu nzuri, wana technical bench nzuri. So sisi tunachohitaji ni point kwenye huo mchezo na tuko hapa kwa ajili ya hicho. Sidhani. Yeah, nafikiri kila kitu kiko fair.